Ecclesiastes. Today I know God is going to bless us in mighty way. Our God is going to bless us in mighty way. The mighty name of Jesus Christ. I say today we must, lazima tunyunyishe maji. Tumekuwa tukipalilia. Leo hii nataka ninyunyishe maji katika kitabu cha Mhubiri mstari kifungu cha 10 ama Ecclesiastes chapter 10 verse 5. Liko baya nililoliona chini ya jua, nalo ni kama kosa litokalo kwake yeye atawalaye, ya kuwa upumbavu huwekwa mahali pa juu sana, nao wakwasi uko mahali pa chini. Mimi nimeona watumwa wamepanda farasi na wakuu wakienda kwa miguu juu ya nchi kama watumwa. Mstari wa 8, mwenye kuchimba shimo hatatumbukia ndani yake, na yeye abomoaye boma nyoka atamuuma. Mwenye kuchonga mawe hataumizwa nayo, naye apasuaye miti huona hatari katika hiyo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, sema asante kwa sababu ya neno lako. Asante kwa sababu leo hii unaenda kuzungumza nasi Bwana, kwa utukufu na sifa za jina lako. Nitumie kama chombo kwa utukufu na sifa za jina lako. Amen. There is an evil that I have seen under the sun, as it were an error proceeding from the ruler. Folly is set in many high place, and the rich sit in low place. Nikaona jambo mbaya ama kosa lililofanyika katika dunia na lilifanywa na mtawala. Inaongea hata hii Kenya yetu, kuna watu wako kwa viti hawafai kuwa kwa viti kama Sudi. Hata Kizungu sentensi moja tu hajui. Tumeona hata tuliona watu waliokuwa katika viti ma MP hawajasoma, na kuna watu wako na akili Kenya hii wamesoma, lakini wakanyimwa zile nafasi. Mhubiri anasema niliona jambo lililotendeka lilikuwa mbaya chini ya dunia na lilifanywa na watawala. Ninaongea kwamba hii dunia kuna watu wanatawala na wanafinyilia wengine, lakini nimekuja katika jina la Bwana nikuambia kwamba God is going to change it upside down. God is going to change everything. God is going to change everything in the spiritual realm. Yule amekalia maisha yako ataenda kuondoka. Yule amekalia cheo chako ataenda kuondoka. Yule anakaa kwa nyumba yako ataenda kuondoka. Akasema ya kwamba nikaona wapumbavu wakiwa wamekaa katika vyeo vikubwa, bali watu werevu wakiwa wamenyimwa hizo vyeo. Bwana Yesu asifiwe. Ati aliona nini? Mstari wa 5 inasema, yaani ya kuwa upumbavu kuweka mahali pa juu sana nao wakwasi. Yaani wacha turudie, liko baya nililoliona chini ya jua, nalo ni kama kosa litokalo kwake yeye atawalaye. Ilikuwa ni makosa ya kuwa mpumbavu huwekwa mahali pa juu sana, nao wakwasi hukaa mahali pa chini. Yaani wakwasi, Kizungu inasema and the rich sit in low place. Watajiri, watu watajiri katika ulimwengu wa kiroho. The Bible says we are rich. We have made many rich, but we are poor. I declare the Church of Jesus Christ, sisi ndio tunafaa kushiriki yale mambo mazuri. Yesu alisema mtakula mema ya nchi, mtarithi baraka za maadui zenu. Katika mstari huo wa chini, maandiko inasema nini? Maandiko inasema ya kwamba Sikia vizuri, ili tugeuze serikali yetu, tugeuze serikali ya mbinguni, tukalie kiti na tubarikiwe. Maandiko inasema, mimi nimeona watumwa wamepanda farasi. Farasi ni ngari, wakati huo ilikuwa farasi, saa hii ni Prado V8, sitaje gari ingine, Mercedes Benz. Mimi nimeona watumwa wamepanda Mercedes Benz na wakuu wakienda kwa miguu juu ya nchi kama watumwa. Wakuu ni wa Kristo. Wakuu, maandiko inasema aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye katika ulimwengu. Sasa huyu mhubiri wa hii kitabu ama Solomon ndio aliandika hii kitabu, ndio anaitwa mhubiri. The Bible says he sees in the spiritual realm, akaona katika ulimwengu wa kiroho jambo lililotendeka mbaya, hata sasa inatendeka. Umesikia pastor our reverend akisema kuna mtu alikuwa anakataa nyumba yake akikaa ili aendelee kukaa akilipa rent, nyumba si yake, naye Mungu na mbingu ilikuwa imeandaa reverend apate nyumba yake ili akilipa rent, hiyo rent itakuwa yake. Mahali tumetoka tumekaa miaka 8, miaka 4. Kuna mahali kwanza tulikaa miaka 8, tulikuwa tunalipa 4,100. Nilipohesabu nikaona ni 30,000 na kitu, 370,000 na kitu. Haya, tukatoka hapo tukaenda mahali tumekaa miaka 4 tukilipa ngiri 11 na tunaongezea maji ni kama ngiri 13 tukilipa mpaka network. Nilipohesabu hiyo 11 kwa miaka 4 nikaona ni 700,000 na kitu. Nikaona hiyo ni ploti mzima, hiyo ni heka ya shamba Ukambani na ujenge nyumba, lakini inakuliwa na mtu na baadaye au kigonjeka anakusukuma nje. Nataka nikuambie hivi, wakuu wakatembea na miguu na watumwa wakaendesha magari makubwa. Watu wa dunia hawajui Mungu, wanaendesha Mercedes, wanaingia kwa mahoteli makubwa kama Serena, wanaingia Olseleni, lakini wahubiri tumechomewa chapati huko kwa pipeline na tunajitia nguvu, tunaenda mbinguni kwa imani. Unasikia wahubiri tunatiana nguvu, hatuchomewe tu, tunaenda kwa imani. Sema nimekataa, sema kwa sauti nimekataa. Haya, hujakataa, sema nimekataa. Nyumba yangu iachiliwe, gari yangu iachiliwe, baraka zangu ziachiliwe. Hao watawala wanaozuia baraka zetu mahali wako katika jina la Yesu. The Bible says we shall tread upon snakes and scorpion and above all the powers of darkness, and nothing shall hurt us by any means. Kuna watu wanakuzuia. Ndio hapo chini maandiko inasema wanaokuvingirishia mawe. Mstari wa chini inasema ya kwamba mwenye kuchimba shimo atatumbukia ndani, naye abomoaye boma nyoka atamuuma. Inua mikono tutangazie maadui. Nimejua nyumba yako imezuiwa na watu. Sema mwenye kubomoa nyumba, oh, nyoka imuume. Sema mwenye kuchimba shimo ili niingie, aingie yeye. Sema aingie yeye. Bwana akaniambia hii service ya leo iwe service ya kuweka vitu laini, ya kukataa kile kuzimu imesema. Kuzimu inasema usipate nyumba. Nataka nikutangazia kwamba mbingu imekubali, mbingu imekubali. Wakuu na watawala wa hii nchi wanavingilia kanisa, lakini nataka nikuambie Yesu Kristo alikufa kwa ajili yetu. Yesu alikufa kwa ajili yetu, na anasema ya kwamba yule anaokuchimbia shimo aingie yeye, Yule anataka kukuangamiza kupitia uchawi, aangamie yeye. Yule anasema watoto wako hawatasoma, watoto wake ndio hawatasoma. Yule anasema watoto wako watakufa premature death, watoto wake ndio watakufa. Ninaenda vice versa, anaochimba shimo aingie kwa hiyo shimo, anaopingirisha mawe imurudie,
Mwenyewe.
imurudie mwenye anaokupingilishia.
Amen.
Sijui ni nani. Nimeona hata huko tumeenda, kuna mama anasumbuka sana, anauliza wanakaaje nyumba mbili, wametoa, anatuma wengine, enda muulize huyo mama hizo nyumba ni za nani. Nataka niseme jiwe ikamwangukie, nataka niseme jiwe ikamrudie, nataka niseme mtu yule anataka kukurudisha kwa umaskini, hiyo shimo anaokuchimbia aingie kwa hiyo shimo, hiyo shimo anaokuchimbia aingie kwa hiyo shimo. Nimekuwa ninatumia mama yangu kila wiki 500 kutoka last year. Sasa mama juu yangu juzi nikaambiwa na dada yangu alikuwa anashuhudia wao, anawaambia mtoto wangu ananitumia 500. Na ndugu yangu mkubwa alikuwa pale na ni pasta, sijui ni pasta wa igala gani, anasema wewe unafurahia pesa ya Illuminati.
Yeah.
Mimi nikashindwa, pasta akaweka comment ya aina hiyo kwa nini? Kwa maana alikuwa amenichimbia shimo, sitawahi pata pesa. Hakutarajia nitumie mama yangu kitu, lakini ikangeuka. Nataka niseme hiyo shimo ya Illuminati aingie yeye mwenyewe. Hiyo Illuminati ni yeye yako, hiyo Illuminati ni wewe uko, ndugu yangu. Hiyo tabia uko nayo utaachana nayo. Mungu akisema yes, hakuna wa kusema hapana. Mungu akisema ndio, hakuna. Najua hata wewe uko na ndugu kama hao, sio mimi. Hata Daudi alikuwa na ndugu kama hao, anakuja anawaambia yule Mfilisti mimi naweza muua. Ndugu zake wanamuuliza umetoka wapi na kiburi chako? Rudi ukachunge kondoo, rudi ukachunge. Hiyo inafanyika. Ndugu wa Yusufu kuzaliwa tumbo moja, ndio walimuweka, ndio walimuuza, ndio walimtuma kwa shimo, ndio walimuuza. Kwa maana gani? Waliona ako na nyota. Ninajua ndugu yangu ameona niko na nyota ya kwenda mbali, ameona niko na nyota ya kuwa na washirika wazungu, ameona niko na nyota ya uimbaji, ameona hata kwa TikTok ninapenda. Ndio maana anajaribu kunizima kwa mama yangu, lakini nashukuru Mungu kwa sababu ya mama yangu alimwambia hata wewe ingia, na ukiingia ukinitumia nitakula, mimi ni watoto wangu.
Amen. Yes.
Akashima mdogo, akashima mdogo. Unajua watu wengine nimeambiwa penye nimepata nyumba huku Mombasa, wanasema hii ameenda nyumba za bure, amefilisika mpaka akaenda nyumba za bure. Yaani hakuna mtu atakosa kuongea. Inaitwa affordable house na ni ya serikali, na nimebahatika kupata nyumba, na ninajua Bwana ameniandalia tangari. Leo hii nikiwa kwa matatu, Bwana akaniambia hii gari imekaa kwa njia, ungekuwa na gari yako ungekuwa ushafika kanisa. Nikajua Roho wa Bwana ananikumbusha kuna gari yangu inaandaliwa. Na juzi nikaona mtu alikuwa anakaa Mwindi ameleta gari yangu ikiwa kwa box, yaani gari kama itafungwa. Unajua gari hutoka ng'ambo ikiwa zile spare part ama zile part ziko kwa makaton, inaletwa na ndege, inaletwa na merikebu, ikija pale kwa Kenya Toyota inaunganishwa, inakuwa Prado. Natangaza Prado yangu iko, natangaza P8 yangu iko, natangaza gari yangu iko, Lexus yangu iko. Si useme yako ile unataka, si utamke ile unataka katika jina la Yesu. Utatamka. Nataka nisikie ukitamka yangu Mercedes Benz na Range Rover na ile ingine ya double cabin ya kwenda kwa shamba. Shauri yako wewe, shauri yako.
Aya.
It is not by might, neither by power, but by the Spirit of the Lord. If we have the Spirit of the Lord, we will receive this blessing. We are going to overturn everything. We are going to tell those people who are holding our blessing, enough is enough. It's the time for you to release that key. It's the time for you to come out of that house, because I need to vacate now. I need to enter to that house. You need to get out of that Karen. I want to enter there, Karen. I want to enjoy. Kuna mtu anaenda kutoka Karen, wewe uingie. Kuna mtu anaenda kutoka kwa kazi uingie. Umesikia Pastor Josephine akisema mwanaume akanyang'anywa kazi, ndio kazini yake akaikalia. Hiyo ndio umeona ile ujinga ilifanywa na wakuu wa nchi wakitumia nguvu za uganga wakachukua kazi ya ule jamaa. Na mimi ninatumia jina la Yesu nikurudishe kwa hiyo kazi. Nachukua nguvu za Yesu nikupatie nyumba yako. Kila mtu hapa nampatia nyumba ya affordable house. Receive now.
I receive.
Receive now.
I receive.
Receive now. If I could be you, I could stand. I say, I receive. Receive your house. I pray now from today as Ruto give people houses. May God help you to be one of those people. President is going to give them house. Say, I receive.
I receive.
Say, I receive.
I receive.
Mimi niko hapo Redemptor. Hadi watu wanasema huku ni mbali, sisi tunatoka huko affordable house, huko Round C. Tunatokea kwa ngiti iko na masoja. Tunawaambia good morning masoja. Unapanda pikipiki, unalipa 50 bob. Unakuja GM, unatoka unapanda gari. Unakuja Kware, unapanda pikipiki ingine ya 50 bob. Unakuja kwa kanisa. Hao nawachekelea sana, wataendelea kuenda na miguu, watumwa wakienda na gari zao. Because the Bible says, since the time of John the Baptist up to now, the kingdom of God taken by violence and violence taken by force. Inatwaliwa na nguvu, ni nani walio na nguvu wataitwaa.
Amen.
Watoto wangu wametoka huko sasa. Redemptor wa challenge, waambie pastor wetu alihama, na kama anatoka huko huko South B, sisi tuko South B na tuko huko huko, mikate ni ile kubwa, huwezi pata mkate ya 50, mkate wa 50 huwezi pata ndogo. Pokea hiyo baraka, receive.
I receive. I receive.
I want to overturn everything now. I want to overturn everything in the spiritual realm. In the spiritual realm, I want to overturn those who are taking your car. I command them to give you back your car in Jesus' name.
Amen.
Wale walio na gari yako wakupee, au watumwa walioonekana wakitembea na magari na mafarasi, ninawaamurisha watoke.
Amen.
Mtu wa Mungu, I prophesy to you now. Mtu atatoka kule Karen akuwe na kansa na wewe ndio utamponya. Akuulize chagua gari moja ile unataka.
Amen.
Na huko kutakuwa ma Volkswagen, ma Range Rover, Mercedes Benz, V8, Lexus. Naona ile Lexus inaenda na Ruto. Najua wewe unataka ile kagari ya kusukuma. Sogeni tusukume gari ya carburetor. Sema nakataa. Kwani uko na orange ya gari kubwa? Gari kubwa unapanda hivi si kuingia. Sema siingii. Unapanda. Vitu za Mungu zinatajwa kwa imani.
Amen.
Amen.
Pili, nikisema nitakuwa landlord. Saa hii nimekuwa landlord.
Amen.
Pastor Josephine ni landlord.
Amen.
Hata bini wangu ni landlord.
Amen.
Yes.
Neema ya kwake. Neema ya Kaweru, waambie wakule wema. Hadi mabasa wanasema, nilisikia mtu ananiambia, uliambia mabasa na nyumba ya bure.
Amen.
Kila mahali wanatembea wakisema, unakaa na nyumba ya bure umeshindwa kulipa. Nikawaambia wajinga, mnakaa kwa jengo. Mimi nilikuwa nakaa nyumba ya 11,000, saa hii nimepata nyumba.
Ruto alisema kila kitambulisho nyumba. Kwangu ule ako na kitambulisho lazima akuwe na nyumba yake.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema ninaingia kwa roho, napiga hao watumwa
Naingia kwa napiga au
na waamulisha kwamba hawajaokoka, waachilie gari yangu, waachilie shamba yangu, waachilie kitanda yangu, waachilie sofa set yangu.
na waamrisha waachilie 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 waachilie
Unajua ile sofa set nakalia saa hii nasikia ni ya serikali. Hapa nje huwezi iona hiyo sofa set. Nataka mkuje kwangu siku moja, ngeni na Pastor Joseph ukalie tu,
Zima leo.
urudi waambie je, msikuje ukalie. Kijana alikuja akakalia, alikuambia haki ni pastor, najua alikuambia. Na ndio maana hatutachoka. Tumekuja hapa tukapata stima inasumbua, tukaweka generator mafuta yote, sio na mrume. Umewahi sikia ati tunasema imeisha mafuta, kimbilia mafuta, tuliweka na Pastor Walter because we are rich.
Amen.
We are rich. Say, I receive that spirit.
I receive I receive it in my heart.
Say, I receive the spirit in my pastor. Iliyo ndani ya pastor wangu, sema napokea.
Ndani ya maisha
Kama mimi kupata pesa nalala kwa kiti tu, naongelesha Muamerika namwambia you need to sow your seed right now. Come on. America, there is no God. Here Kenya we have God.
Amen.
We have America wanaomba dakika 30 na huko imekalia kiti bila wanatoka wanaenda kulafu mpira.
God.
Hawezi kaa kanisani 30 minutes. Basi anaambiwa pastor, take that minutes sermon 5 minutes. Pastor akisema Bwana asifiwe, akitafuta revelation anaambiwa, anaona hata huko inatoka. So America there is no God. There is no God. Asubuhi ya leo kuna nota kutoka Amerika, mama yake alikufa ako mochari. Akaniambia jana, my father is 83. He has heart attack. Mwambia I'm sorry, I'm gonna pray for you. I'm sorry, may God comfort you now. Praise be to God. Nikauliza why? Mama akufe, mzee heart attack. Mungu akaniambia there is no God there. Even if they speak about God, there is no. Niliona prophet mwingine yule sasa anasifiwa Amerika, ako na ugonjwa ya ngozi. Praise the Lord. Na ako na ugonjwa kila mahali nikamhurumia. Kwa nini? He pretend. Many of them they pretend. We are Apostle Walter, we go to the prayer mountain and we pray until evening. Tunatoka hapo tukisikia vibaya, tunakunywa kachai na tunaachana. Wao hawawezi kuona hiyo time na Mungu. Sisi ndio wakuu tulionekana tukitembea na miguu. Moses Kuria, msiutaje mwingine, Waititu, huyu mwingine Sonko, huyu mwingine anaitangwaje huko kwa kina Ruto, Sudi. Sudi hana hata certificate ya shule, akiambiwa atafute hawezi pata, lakini ati yeye anasema yeye ni engineer. Na wasomi ambao wameokoka hawana kibarua, watu wako na digrii. Sema mtoto wangu hatasoma akose kazi. Sema navuta mtu naingiza mtoto wangu. Tunavuta hata mtu wa kuweka pesa, tuweke wale wengine. Tunavuta. Kuna mtu anaitwa Atwoli, ndio kazi yake, amekaa miaka mingi sana. Tunamvuta tuweke mtu mwingine, aende akakalishe katambi yake nyumbani. Tunamvuta. Kwani aliandikwa na nani huyo Atwoli? Tangu wakati wa Moi Atwoli. Na ndio unaona wafanyikazi wanateseka, juu Atwoli ndio anasimamia wafanyi. Ako na ofisi huko Geneva, sijui kunaitwa Geneva. Tukisema tunaandamana tuongeze mshahara, anawaambia pumbavu.
Haumuonangi huko? Silence. Na sisi tunamu silence in the name of Jesus Christ.
Amen.
Atoke kwa hiyo ofisi ingie mtu mwingine.
Amen.
Vile President Kenyatta ametoka tukapata Ruto akatupea manyumba. Hii ilikuwa wakati wa Kibaki. Watu wanasema Ruto ni mbaya. Tulikuwa KVA Walter, Susan wangu akiwa na mwaka mmoja. Tulifukuzwa uko nje na hata una ndururu. Mama anakaa anakalia mtungi ananyonyesha mtoto kwake. Kibaki akatuambia kumpasi. Fanya kabisa. Hiyo ploti akachukua pamoja na Raila wakaweka makaburi. Mbona Ruto ametupea nyumba? Ule mtu mzuri watu hawamtaki. Tukienda hivi, wacha niwaambie ukweli. Ruto zile nyumba anapanga kujenga after atoke. Ame ploti aene mazumba ama tuwekazekina watakomplain. Watateremsha walipishe ngiri 3. Nyumba yote iko ngiri 10 itakuwa ngiri. Muombeeni president sana. Ama muungane na makazi. Makazi. Makazi na mtu ako na nyumba Amerika. Ati makazi. Makazi si kazi ni yako. Huo mtu anakuambia kazi nitupe mawe. Yeye nilimuona huko Atlanta Georgia ako na nyumba yake. Wewe una hata hapa Nairobi. Eh? Naongea ukweli ama naongea uongo? Sema hatutaki mambo ya makazi. Sema hatutaki mambo ya makazi. Unajua mtu akitaka kukuangamiza atakwambia wewe ni mzuri. Wewe hata Kalonzo namwambia ajichunge sana. Afuate baba wapewe pesa. Kalonzo ametutaabisha Wakamba kila saa. Na kuna nabii aliambia Kalonzo hivi, "Kalonzo, you are going with band team." Every time of election, Kalonzo anaingia na band team. Saa hii ataingia na band team akiwa opposition. Nyama Ruto hakuna. Nafikiri Ruto anaachilia kiti. Jipange, utaona tuko hapa. Kama umewahi president wa one term, ngojea. Tuko hapa. Tuko hii pipeline na Mungu alinileta hapa niombee watu wa Kwale wasiuawe tena na wasitupwe kwa shimo katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Lakini najua kile ninasema. Kitambo useme makazi ni ama maango ama mamwendyo. Kitambo useme maango makazi, think twice. Think twice. Wacha niwaambie wapendwa, mimi kile kimenifanya nibarikiwe, I don't fight government. I don't fight president. Akiingia kwa kiti, maandiko inasema tuheshimu ile serikali imekalia kiti, ni kwa maana imepeanwa na Mungu. I cannot arise and oppose President Ruto. What I will do is to pray for him.
Amen.
Tunakataa maroho yote, hata hiyo ya majezi mwenye aliyoileta Kenya irudi kwake katika jina. Hiyo shimo wameshimba, waingie wao wenyewe. Wanadanganya watoto wetu. Nafikiria mama anasikiaje mtoto wake ako university third year, anaenda ati ni Jay-Z anauawa. Huyo mama analianga sana, na ule mtu anasema hivi saa hii wako Amerika wote. Hata Kalonzo alienda Amerika. Wewe uko na passport, hata wacha passport, hadi certificate hauna. Yangu nimetafuta juzi. Bwana Yesu asifiwe. Sema nimefunguka macho. Sema nimefunguka macho.
Kwa macho.
Bwana Yesu asifiwe. Pray for government. Ombea serikali na uambie Mungu, ninakataa umwagikaji wa damu Kenya. Niliona Prophet Awola akisema 2027 ameona farasi mbili, na farasi hizo mbili, mmoja aliyepanda, mmoja wa hiyo farasi moja akaanguka akakufa, huyu mwingine akainuka akaanza vita, akakusanya watu kuanze vita. Nikajua revelation yangu anasema Ruto akakufa, Ama Ruto akaua mwenye atasimama, na raia wakainuka kwa Ruto. Nikasema haitakuwa, haitakuwa, haitakuwa. Unajua Kenya kuna upuzi mingi. Kuna huyo alisema ati nchi inaisha tarehe 2, na hao mwingine ule Yesu wa Tongaren akasema mimi ndio Yesu, nilikuwa na Baba Mungu nilikutumanishia hiyo kitu, akaniambia dunia bado haijaisha na awori hata tumwa ni mimi mwana ambaye ni Yesu wa Tongaren nitatumwa. Upuzi mtupu. Kenya kuna upuzi. Kenya kuna Mungu alikuwa anaitwa Jehova Wanyonyi, kuna Yesu wa Tongaren, kuna manabii wengi, kuna manabii wengi Kenya. Na kila nabii akikula muthokoi akishiba, anashika maiki kama mimi, anatabiri vitu zake. But kuna Mungu aliye mbinguni na kuna neno la Mungu. The Bible says he has established his word in heaven. Ameithibitisha neno lake na ameinua neno lake juu ya vitu zote. Praise be to God. Are you ready now? Are you ready now to receive your blessing?
Yes.
Are you ready now to enter to your house?
Yes.
Are you ready now to get your car? Sema nakataa hiyo tabia ya watumwa kwenda na Range Rover.
Forward.
Na mimi mkuu ambao nimeokoka na ninajua Yesu, ati naenda na bodaboda na matatu. Hai. Matatu inakusimamisha kama hiyo nimepanda asubuhi nasimama Imara Daima. Beba, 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 ikakuja kwa ikasimama huko. Inaitwa Kobi. Beba, beba, ikaenda Tanzania. Beba, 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 ikakuja Tajimo. Beba, beba, na mimi niko hapo. Ikakuja Pipeline, beba, beba, beba. Ikakuja hapa Fedha stage, beba, beba, beba. Hai. Ikafika Tasia stage, beba, beba, nikashuka nikaenda na miguu. Wakuu wanatembea na miguu. Solo hate. Soul hate. Wale watumwa wakikuwa na ngari wenye dhambi. Sai wenye dhambi ndio wanaenda kwa pilau, wanakula manyama, wanaendesha magari, wanaenjoy. Wakristo tunaangalia tu kwa TikTok. Haiwezekani. Haiwezekani. Sema lazima tuingie kwa baraka zetu. Aliyesema utabarikiwa na afe. Anaongea kinyume chako. Have. Hiyo shimo anachimba hatumbukii. Mtu wa Mungu aliyosema ati tukiwa na wewe tutateseka, tukiwa na wewe Mutiso utateseka. Hiyo shimo waliotuchimbia ninatangaza katika jina la Yesu Kristo, waingie. Wanaotaka kubomoa ukuta wetu waumwe na nyoka, wanaotaka kupingirisha mawe iwarudie, iwagonge na wasambaratike katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Washindwe. Hiyo ndugu yangu ni mchawi sana. Unajua sasa hii dada yangu amemwacha. Kwa nini? Dada yangu amepanda kitunguu na akaiweka ndawa ikafika 200. Ndugu yangu naye anamroga. Itakauka. Badala amwombe, mimi aliponiambia ninalima, nimwambia be rich, mpaka watu wakwambia wewe ni wa Illuminati. Badala aambie mtoto atajirike, anamwambia hati kitunguu itakauka. Shindwa pepo wewe, ndio utakauka.
Amen.
Wewe ndio utakauka. Hiyo kanisa yako itaanguka na utalia sana. Utalia sana. Kwa nini ulaani watoto wa Mungu? Kwa nini ulaani watoto? Alichukua mtoto mwingine wa ndugu yangu na akamwambia asiwahi nisalimie, niko na Illuminati. Sasa hivi wamefukuza ule mtoto, ameenda kupanga nyumba Mlolongo. Mtoto wa ndugu yangu anaonifuata. Toka hapa. Usipande magari ya watu wape. Shindwa. Wamefukuza mtoto akaenda akilia.
Na walijua huyu mtoto akija kwangu niko na roho ya kusaidia. Saa hii alikuwa anasomea shule, Fidi anakaa nyumba peke yake. Ningechukua mtoto akae pale na nimlipie school fees, lakini wamemroga wakachukua nyota yake na wakamtupa. Na mimi nasema hiyo shimo waliochimbia huyo mtoto waingie wao, nitasimama nitetee huyo mtoto.
Amen.
Mke wangu akaona akitetea watoto, mmoja akazama kwa maji akaenda kabisa, na akatetea mdogo wa huyo ninaotaja. Endelee kuombea watoto. Unajua kuna watu unaona ni wazuri, wanaiba nyota yako, anaiba nyota yako. Kuna watu watakuita kwake, si kukuita uone. Hata jana wametumana, ukiona basi mwambie Soso tunaenda kuona, kaambia Soso amebakisha kukufa, simuoni, simuoni, aonekane na mama yangu. Kwani ni mama yangu? Si mama yangu. Mimi nitaona mama yangu, mama yangu akaona huyo Soso. Juu wanataka si Soso kumuona, wanataka ushirika wangu ili wajue nyumba nilitoa wapi. Washindwe.
Amen.
Usikubali kuwa monitored na people. Don't allow monitor spirit to monitor you. Don't allow. Ati niliwaita ordination ya wakuja hadi sasa hao makazi ni wote wanaungana. Nikawaambia kwenda kabisa, muingie kwa hiyo shimo, muingie kwa hiyo shimo.
Amen.
Hakusiwahi onekana makazi ni kama nyinyi, kama hii makazi ni ya Gachagua. Ati makazi we mimi si kazi ni wako. Mwambie hivi, mimi si kazi ni wako. Siwaambie shetani, mimi si kazi ni wako. Siufanye mkono hivi, mwambie we, mimi si kazi ni wako. Mwambie we, mimi si kazi ni yako. Wewe uko na manyumba na maploti mpaka Amerika, unataka nikuwe kazi na mimi hata kibanda ya mboga sina. Mimi si kazi ni yako. Sasa ndugu yangu alifurahia wakati anasikia Pastor Maondo, Pastor Joseph, kanisa ilifungwa, nyumba ikafungwa, sasa hivi wanakaa kwa kibanda. Ndio asema haleluya, mama, nilikwambia mimi ndio nimeokoka, waliniacha. Unajua kuna watu wanataka kufurahia ukiteseka. Nilipomwelezea Walter aliniambia hiyo ni wivu. Yaani Redemptor uliponipea pesa 2,000, ukarudi ulinipea moja ukanipa mbili. Nisema ati ni Illuminati. Hii Redemptor ni pesa. Pepo hiyo roho ishindwe isiwahi nikaribia. Hata wao watu wa Illuminati wakija wamebeba pesa usiku, waweke kwako, letea tuombee. Leta tuitakase, kwani shetani ni mkubwa kushinda Mungu. Shetani ni kiumbe, ni paka.
Yes.
Shetani ni kiumbe kiliumbwa na Mungu. Na sisi we are chosen generation, royal priesthood, the people of God.
Amen. Amen.
We are the sons and daughters of God. Leo inapiga katika anga. Leo hii inapigana na mtu. Leo hii inapigana na waliosema utakaa kwako. Kama leo hii inakaa kwangu, kama leo hii naandikwa na serikali na lawyer, I'm a tenant. I'm not a tenant, I'm a landlord.
Amen.
I'm not a tenant. Hata wewe sema I'm not a tenant.
I'm not a tenant.
Na unajua wachawi ni wabaya, ati wanasema nimehamia huko nyumba za bure juu nimeshindwa kukaa huko. Nimeshindwaje? Kama ninalipa fare nikija Imana nalipa 100, Susan 100, Mama Vini 100. Si ni kweli? Wanakuja wanapanda pikipiki. Wanakuja wanapanda pikipiki, wanakuja mpaka hapa. Na Mungu analipia hiyo fare. Ah, shetani ni mbaya sana. Dada yangu usiende, nataka tumalize na mama.
Siendi.
Kutoa nje ukuje. Nataka nikupee nyumba. Wangapi wanataka nyumba? Yaani unajua nyumba yako ilikuwa ni wewe, lakini sasa pokea. Nyumba ilikuwa. Ungekaa na huyu mama, nyumba ilikuwa. Mfuate. Na watu walikuambia huyu mama ni mbaya, ambie huyu mama tutakufa na yeye. Kuna baraka za mtu zinakuja. Unajua watu wanakudanganya. Wao ndio alipoingia na naambia anaambiwa Mutiso ako na kanisa ya watu saba. Sasa unaenda kwa Mutiso mkule nini?
Walter tangu akuje hapa imekuwa opposite. Mungu amembariki. Na naongea Walter utabarikiwa zaidi. Wakati mwanadamu anataka upotee, ndio anakupigia makofi na anakushangilia. Ukweli haina mashabiki, uongo iko na mashabiki. Ukweli haina mashabiki, uongo iko na. Unajua baraka zikianza kuja na juanga. Naona kama nderu kuna baraka zinakuja na shetani ya kwao, madhabahu ya kwao inatoa huyo mtoto hapa ili baraka zikija asipate. Juzi aliambiwa na mama andikisha kazi, hata nani ameandikisha kazi ule mshirika wenu, si alipata abade tu. Kuna kitu Mungu ameniambia, kuna washirika tunasaidia tu hata wakikaa kwa nyumba, ili wajuange sisi tuna Mungu, wajuange sisi tuna. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Wacha niwaambie kitu. Vile nimesimama hapa leo na tukasoma wakuu wakienda na ngari, mbingu imebadilisha Wakristo ama mimi niliokoka ndio nitaenda na hiyo gari, au watumwa wasambaratike katika jina la Yesu. Hiyo maluminati yao iwakule. Mimi naongea hivi, watu wote wako kwa Illuminati. Kutoka leo Illuminati organization icollapse, waanze kutuitisha maombi.
Yes.
Na hizo ngari zao zigeuke, zikuwe paka, wakuje kwa kanisa.
Amen.
Hizo nyumba zao wawe hawawezi kulala, waite apozo amwambie lala kwa hii yangu kwanza wiki moja.
Amen.
Umeiona mtu akipewa nyumba anaambiwa hii nyumba hailaliki, lakini wewe ni apozo kaanga hapa, wewe unamiliki nyumba. Yeye akiingia kipumbi inatoka kwa hiyo nyumba, pumbi, na wewe ukilala unalala vizuri. Why? Because we have God. We have big God. Acha nikwambie, Mungu akitaka kukubariki, sikia, Ruto alipea watu 1000 na aite nyumba, lakini watu 220 ndio walipata vitanda, na mimi niko kwa hiyo nyumba Ruto alifungua. Yaani Mungu hawezi nipeleka ile haina kitu. Huyo Mungu anakupeleka mahali kuna baraka zako.
Amen.
Yaani Mungu ananipeleka mahali kumepandwa. Hata nikuchekeshe. Kwangu usiku kulikuwa kaa kanisa hapo nje, kumekaa watu karibu 10. Network iliwekwa hapa, hiyo wifi iliwekwa hapa kwa karibu na nyumba yetu ina base. Hadi mimi niko kwa kitanda tuna na chat. Wengine lazima akuja wakae hapo kwangu nje. Sio ni Mungu. Naambia mke wangu hata usiwahi waongelesha. Wewe funika ugali niletee. Wewe waache. Nataka ukuje hii wiki mtu wa Mungu uone. Ukienda nyumbani ukirudi ukuje uone. Ukuje kwetu tutatafuta kuku tuchinje tukule. Tukule kama atupigie uone na nikutembeze huko na uapply nyumba yako basi. Apply nyumba. Nini tena? Na kama uko hapo huja apply nyumba, enda sasa hivi uapply nyumba. Kuapply ni 500. 300 ya huyo mtu na 200 yako. Ukikosa hiyo 500 si unikope. Ndani enda uapply. Apply hata tanda yako ite chawa apply. Nyumba ziko, chama ni apply nyumba. Cha apply. Unakatwa mshahara kama umeapply sawa. Niliona wengine. Nilikuwa nadhani ni uongo na ni basi. Sasa mzima basi. Kama huko nimeamini, nilikuwa nadhani ni uongo. Basi mgani amini. Baba Mungu awasaidie. Si nimekuwa na wewe na niambia, sikuwa naamini. Kama umelala, namwambia nalala hapo, hata namuonyesha video, haamini hata. Watu wanakuwaka na mashida. Basi mwingine nilimwambia niliama na alikataa kuja religion yangu, akakuja na mganga. Vile waliingia kwangu, wakaniuliza wajisaidie, wakaingia kwa choo.
Ah,
Sijui walitoa nini, mimi kutoka. Naona hii ndio kitu hapa. Napanguza haitoki. Napanguza haitoki.
yeah.
Imekaa wiki mbili kitu hapa ya Inakaa dhahabu hapa, inakaa hii sweta ya James.
Yeah.
Kila saa nikivaa hiyo kitu hivi na nakamata mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, haitoki. Huyo basi akanipigia simu tena, nipeleke kwa house, nikamwambia wewe basi nimeshikana. Ndio nilienda mganga waibe nyota yangu. Wewe hujui wewe. Hiyo kitu imeisha saa hizi moja. Basi silikwambia.
Hey.
Na wakanibaia samaki.
Anaroka pasta.
Mimi nilitoka hivi kwa nyumba, wametoka na nilikuwa mzuri nikiwatembeza sioni kitu. Ati nikaanza kuona kitu hapo.
Anaroka apostle.
Nashika, nashika inatoka inarudi. Nauliza ni nini?
Hey. Kuna watu ya.
Nakimbia inanifuata. Nikajua na huyo mganga anakaa akiniangalia tu hiyo macho. Mimi siwaambii kuna kitu naona, lakini tunaenda wakanibaia samaki. Kukula samaki nilikuja direct mlimani. Ni wakawagonga, nikifunga macho angalau iende kufungua iko hapo. Imekaa wiki 2 na mimi nikasema kuna watu sitakubaliana na wao.
Sure.
Unajua mke wangu aliniambia huyo waza ni mchawi, wewe unijui. Nikaona mke wangu anamuona. Na mke wangu akaniambia nimewahi kuambia wewe utakuwa na shida. Hapana, ukiona nikikwambia baza ni mbaya. Ni kweli, niaminiana na wewe prophetess. Nimekuongeza ya prophetess katika jina la Yesu. Juu ananiambia ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Simama na miguu yako, tuwekee worship.